Hussein Massanza, uko njema?
Ya, niko poa.
Kwa sawa sawa eh? Jicho linawasha? Jicho linawasha?
No, naona hapa maoni ya wachambuzi kuelekea mechi yetu na Yanga kesho.
Wanasemaje?
Watu wanajimaliza. Wanasahau huu ni mpira wa miguu.
Wanasema nini?
Na mchambuzi anasema mechi ya Singida na Yanga ni mechi ambayo imeshapoteza mvuto, haina mvuto, ni mechi la nini na nini. Sio kama hatuyasikii. Na kusema ukweli wako sahihi.
Kwamba
anayesema kwamba mechi ya Singida na Yanga imepoteza mvuto au imepungua mvuto ni kweli. Wala sio uongo, kwa sababu tuwe wa kweli, mpira wa miguu ni matokeo. Matokeo ya ushindi ndio raha ya mpira wa miguu au kufungana fungana. Ikiwa timu moja inaifunga sana timu nyingine, hata zikiwa zinakutana watu wanatarajia tu kwamba itafungwa tena. Hiyo ni nature, ipo tu. Kwa hiyo wachambuzi nawasikia na wala hamko mbali sana na ukweli, japo mnazidisha chumvi. Lakini ni kweli na naomba nikiri kwamba si mechi ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana kwa sababu ya perception ya watu. Kama ambavyo sasa hivi hata Simba na Yanga zikikutana, ni mechi ambayo haina mvuto kwa sababu tayari watu wanajua matokeo yanaweza yakawaje. Ni nature, ni kawaida. Simba anafungwa mara nyingi, mara sita sijui mara ngapi amesha. Mimi tangu nimeanza kuwa msemaji, tangu nimeingia kwenye mpira wa miguu, sijawahi kuishuhudia Simba ikiifunga Yanga. Kwa hiyo akitokea mtu akasema mechi ya Simba na Yanga au dabi haina mvuto, nitamuelewa. Lakini mwisho wa siku bado kila timu inahitaji matokeo. Na Singida tunatafuta matokeo. Ili uwe bwana jela lazima umpige bwana jela. Hiyo ni principle. Ili uwe bingwa lazima umfunge bingwa. Ili uwe rais wa nchi lazima umshinde rais aliyekuwa madarakani kwa kura. Principle. Ili uwe mfalme lazima umpindue mfalme. Kwa hata sisi Singida Black Stars tunatamani siku moja tumpige bwana jela, tumpindue mfalme, tumfunge bingwa. Kama ambavyo wengine nao wanatamani hivyo hivyo. Mechi ya kesho ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi 2026 ni nafasi yetu nyingine ya kwenda kumpiga bwana jela. Tutathubutu na tutaonesha ushindani kwa kadri ambavyo itawezekana.
Kuna namna inakuwa inawaathiri mnavyokuwa mnasikia ama mnavyokwenda kucheza na Yanga, alafu maneno yanakuwa ni kama hayo kwamba game ishaisha, imepoteza mvuto.
Kutuathiri, of course tumeshazoea sasa hivi. Tumeshazoea maneno kama hayo na mpira wetu umejaa maneno maneno sana. Alafu kuna mtu unaweza ukakuta anajifanya anaumia au anachambua, kumbe shabiki. Kumbe na yeye ana kaushabiki ndani yake. Kwa sisi hatuyumbishwi kwa kuangalia watu wanasemaje au perception zikoje. Tunafanya kila linalowezekana kupata matokeo. Napenda kuzitaja Simba na Yanga kwa sababu ndio timu ambayo tuko nao kwenye level ya ukubwa hapo juu. Ilikuwa pia ni ngumu kwetu kuifunga Simba kwa muda mrefu. Lakini hatimaye sasa hivi tunaanza kuifunga funga Simba. Tumesha thubutu na tulikuwa tunajaribu mara kwa mara, hatimaye tukafanikiwa. Azam FC tunasumbuana. Aliyebaki ni Yanga peke yake. Na ipo siku inshallah, pengine hata kesho huenda mambo yakawa tofauti na tukaandika historia mpya ya kupata ushindi dhidi ya Young Africans. Inawezekana kwa sababu quality tunayo, mipango tunayo, utayari tunao. Kitakachoamua dakika 90 inshallah.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinazuia Singida Black Stars kuifunga Yanga Sports Club?
No, ni quality, ni quality. Na ndio maana mwanzo nikataja mifano, sio Singida peke yake. Yaani kwanza Yanga huwa hawi bingwa kwa kuifunga Singida peke yake. Yanga anakuwa bingwa kwa kufunga timu nyingi. Na lazima tuzitendee haki hizi timu. Yanga wanasajili vizuri, Yanga wana mipango mizuri, Singida anasajili vizuri, Singida ana mipango vizuri, Azam hali kadhalika na Simba. Uwekezaji ambao wanaufanya pengine unawalipa, quality ambazo wako nazo zinawalipa. Kwa ni ushindani, ni ushindani. Na siku zote mnaposhindana lazima kuwe na bingwa, si ndio? Na kila mtu anataka huo ubingwa. Ugumu ambao tunakutana nao sisi ndio wanaokutana nao Azam, ndio wanaokutana nao Simba, ndio wanaokutana nao Dodoma Jiji, ndio wanaokutana nao sijui Prison, sijui, ugumu ule ule ni kutafuta matokeo ya ushindi. Na Singida Black Stars tutapata tu ushindi. Hakuna timu ambayo hatujawahi kuifunga hapa ligi kuu, labda Yanga kwenye michuano, kwenye mechi za mashindano.
Sababu hata kwenye mechi za kirafiki mbona huwa tunawabutua vizuri tu. Mechi za kimashindano bado ni target ambayo ipo siku itafikiwa kwa 100%.
Bila shaka hata wachezaji wanakuwa wanaiona hii hali.
Yeah.
Upande wenu viongozi, mnapoelekea katika mechi dhidi ya Yanga Sports Club, labda ni kitu gani ambacho huwa mnawasisitiza sana?
Ni mechi kubwa. Mechi, unajua mechi mnapoenda kucheza mechi kubwa wala haihitaji maneno mengi. Mechi yenyewe ina motivate wachezaji. Mechi zote kubwa ambazo tunacheza wachezaji wetu wanafahamu umuhimu wa kupata ushindi, kwa sababu hata kwao ni fursa ya kuonekana, ni fursa ya kujitangaza kupitia mechi hizi kubwa. Kwa hiyo sisi tunachowaambia ni kufanya kila kinachowezekana wakapate ushindi. Wasipopata ushindi, of course tunakuwa disappointed kuona kwamba tumefanya kila kitu lakini hatujapata matokeo ya ushindi. Ila tunaangalia na performance, tukicheza vizuri tunawapongeza. Kuna mechi tulicheza KMC na Yanga, tulifanya rotation kubwa sana. Ile mechi sijui kama unaikumbuka. Ile rotation ilileta kelele sana. Kuonekana kwamba tumefanya rotation ili kuwawekea urahisi wale mabwana. Lakini sisi tunajua tulichokuwa tunakifanya. Mipango yetu ilikuwa ni kutafuta ushindi kwa namna yoyote, ikiwezekana hata mbinu ambazo zinaonekana sio popular. Mungu si Athumani, hakikupita hata kitambo kirefu. Tukaja tukacheza mechi nyingine, ilikuwa dhidi ya Simba. Wakati ule ule, kipindi kile kile. Nayo tukafanya rotation kubwa kule Babati. Wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, kina Gadiel Michael walicheza siku hiyo, wakina Edmund John wakati ule alicheza, na hata wale wachezaji ambao walikuwa ni A-list wengi walikuwa hawakupata nafasi kwenye ile mechi. Tukashinda goli 3-1. Ni mpira wa miguu. Mwisho wa siku huwezi kuzuia watu kuzungumza, watu watazungumza tu, lakini sisi tutaenda kuonesha kile ambacho tumejiandaa nacho katika uwanja wa mechi kwenye mechi hii ya nusu fainali dhidi ya Yanga kesho.
Kadri muda unavyozidi kwenda, kamoyo kadundi.
Sisi tumezoea kucheza mechi kubwa, Jeni Kishai. Hatuwezi moyo kudunda. Tumeruka hapa na Stellenbosch juzi tu hapa, tumeruka nao wale wa South mechi ya CAF na hatukuwa na pressure. Tumeenda kupambana na CR Belouizdad Algeria. Mechi ngumu kweli kweli, licha ya kwamba alitufunga lakini hatukuwa na pressure. Tumecheza na Rayon Sports, tumewapiga nje nje na ndani, hatukuwa na pressure. Tuje kuwa na pressure na mechi ya nyumbani ambayo tunakutana mara kwa mara. Pressure anakuwa nayo TRA kama juzi hapa mmeona.
Wakati anakwambia ikaonyesha mpira mzuri sana.
Wale ndo wanakuwa na pressure. Kina Chukuchuku ndo akicheza mechi kama hizi unaona kabisa wako hai hai. Lakini kwa Singida Black Stars unakuwaje na pressure wakati una wataalamu wa kutosha, benchi la ufundi, una quality player, unatishwaje na kinyago ambacho umekichonga mwenyewe? Kwa namwambia hali kesho tukienda kwenye mechi zaidi ya 50% unaweza kukuta ni wachezaji wa Singida Black Stars.
Jabari ambao watakuwa wanacheza Yanga Sports Club.
Kama watawapanga, unaweza kukuta zaidi ya 50% au 60 ni wachezaji wa Singida Black Stars. Sisi tunakuwaje na pressure ya kucheza dhidi ya Damaro? Tunakuwaje na pressure ya kucheza dhidi ya Marouf Tchakei? Tunapata wapi wasiwasi wa kucheza na Duke Abuya? Tunatoa wapi mashaka ya kucheza na Edmund John, Frank Assinki? Ni wataje? Wapo wengi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na pressure kwa sababu kwanza tunawajua ni wachezaji ambao wameitumikia Singida Black Stars kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo ni mechi nyingine ngumu kutokana na ukubwa wa mechi na ukubwa wa timu zinazokutana, lakini pressure hakuna pressure.
Huko uwanjani hapa baadaye pia kuna mbunge ya nusu fainali ya kwanza Mapinduzi Cup. Simba Sports Club na Azam FC. Utakuwepo eh?
Of course nitakuwepo, na ni mechi ambayo tuna kila sababu ya kuja kuiangalia kwa sababu mpinzani atakayevuka hapa atatangulia fainali, na Singida tukivuka hapa tutaenda fainali kukutana na huyu anayeshinda leo. Kwa lazima tuje tujue nani ambaye anatangulia fainali. Lakini nimeona tangazo la waandaaji wa Mapinduzi. Wamesema timu zitakazoenda fainali zitaondoka na ndege ya asubuhi. Zitaondoka na ndege ya asubuhi. Yaani siku ile ya kesho tunacheza sisi. Kesho kutwa asubuhi tunaondoka na ndege kuelekea Pemba kwenda kucheza fainali pale Gombani.
Kwa ndege moja hii.
Sasa kuna raha sana mkiwa mnasafiri kwenda kucheza fainali angani. Yaani mnasafiri, sisi tumezoea tukiona mechi imeshafikia level hiyo, tunajua sasa tunaenda kwenye mechi yenye hadhi kubwa. Na niwapongeze, wanazidi kuyaheshimisha mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa kuongeza thamani yake kama hivi. Leo hii tunaenda Pemba, tumeshatangaziwa tunaenda na flight tukienda fainali. Leo hii tunaona hata zawadi hapa za bingwa imeongezeka. Mimi mara ya kwanza hapa tunashiriki Mapinduzi, bingwa alikuwa anaondoka sio na milioni 50, sasa hivi ni 150. Tunaona wadhamini walivyoongezeka na hela imeongezeka hata kwa nyota wa mchezo kwenye mechi zetu. Tunaona vitu vingi, improvement kubwa, organization, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tumezidi kutamani kwenda fainali. Baada ya haya hili tangazo limetufurahisha sana na tumeona kabisa tunastahili kwenda hatua ya fainali.
Bwana, niwatakie kila la heri Singida Black Stars.
Asante sana. Tukutane basi jioni baadaye.
Haya, inshallah.
Hapa Zaka, hapa Kamwe. Chini yake Ibwe hapa. Akifungwa tunamtia konzi.
Mnamtia konzi Ibwe?
Yaani hapa nitakapokaa mimi, hapa kulia atakuwa Babu Zaka za kazi. Kushoto atakuwa Ahmed Ali. Chini yetu hapa atakuwa Hashim Ibwe. Wakifanya mistake kidogo Kwenzi. Fanya mistake Kwenzi, kwa sababu mimi mwenyewe natamani kukutana na Azam FC hatua ya finali. Huu ni mpinzani tunaisumbuana sana tukikutana.
Unatamani kukutana na Azam FC?
Natamani.
Kwa hiyo unawaombea Simba wafungwe maana yake.
Simba hawana quality ya kucheza na Singida Black Stars kwa sasa.
Wewe mas.
Natamani tukutane na Azam FC finali. Mechi iwe mechi kweli. Tumeona quality ya Simba, sio timu mbaya, lakini ukilinganisha na Singida Black Stars, yani mpaka tukawapa na soa. Lakini bado tukitazama hatuoni kama ni timu ambayo inaweza kutupa ushindani mkubwa wa haki.
Ila mkienda na Azam FC?
Tofauti na tutakavyocheza na Azam FC, kama ikitokea tukakutana nao finali, hiyo itakuwa ni bonge la mechi, mechi kweli kweli.
Basi sawa.
Umependa?
Mimi naweka nukta hapo. Siongezi neno, sipunguzi neno.
Bwana, wasinielewe vibaya bwana, wana timu nzuri lakini sio kwa Singida Black Stars.